Hivi ndivyo Mfalme Daudi anavyothaminisha kuwepo kwenye nyumba ya Mungu na kuwa ikulu kwake kwa mfalme.
This is how the King David, how he values being in the house of the Lord and to more than being in the state house of the king.
Anasema kule ikulu nakaa kwenye makochi, nakaa kwenye heshima zote, kila mtu ananipigia saruti, kila mtu ananisifia, lakini nikija nyumbani mwa Bwana
He said, there at the state house, in the palace I stay in the couch, I stay in all honors. Everyone salutes me. Everyone praises me. But if I come in the house of the Lord,
Yes.
ninapenda niwe mlinzi.
I would love to be a doorkeeper.
Amen. Ndio.
Maana yake nikifika hapa kwenye nyumba ya Mungu, mabodyguard kaa kule, walinzi wangu kaa kule, wanaonihudumia nyumbani nikipiga magoti kaa kule.
It means when I reach here in the house of the Lord, bodyguards stay there. All my guards stay there. Those who are
Yes.
Ni wakati wangu wa kupiga magoti, ni wakati
serving me at home when I kneel down, it's my time to
Amen.
wangu wa kufanya kazi ya ulinzi,
kneel down. It is my time to
Ndio.
ni wakati wangu wa kukaribisha watu.
guard. It is my time to welcome people.
Yes. Ndio.
Wewe unaona hata kufanya kazi ya Mungu kwa dakika chache,
You see, even doing the work of God in few minutes,
hata kukaribisha watu nyumbani mwa Mungu, unaona ni kazi ya aibu.
even welcoming people in the house of the Lord, you find it's a job of shame.
Nataka ujue kuthaminisha
I want you to know how to value your presence here
kuwepo kwako hapa na mahali kwingine ulipowahi kuwepo.
and elsewhere where we have ever been.
Hapa huwezi kulingana.
Here but cannot be equal, cannot be compared to.
Huyu ni Daudi, anaenda kwenye mawazo yake.
This is David.